Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Naibu Rais William Ruto ameendeleza shinikizo zake kurai kura za Mlima Kenya. Jumapili, Ruto pamoja na vuguvugu lake la Kenya Kwanza wakikita kambi katika kaunti ya Murang'a. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kikosi cha Kenya Kwanza chake naibu rais William Ruto kilitua katika kaunti ya Murang'a. Ruto na wafuasi wake wakiendeleza cheche dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, wakimtaka akome kujihusisha na siasa za urithi.
Iko haja gani ya rais kunipangia? Si namna hiyo? Tunaelewana? Namuomba kwa heshima, ndugu yangu rais, please, wewe tukaa kando. Waachie mimi huyu mzee wa kitendawili. Huyu nitamumalizia asubuhi na mapema.
Wewe Wakenya walikuchagua ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hawakukuchagua uende kukuwa campaign manager wa kitendawili.
Nimesikia huyu msemaji wa rais wetu Uhuru Kenyatta anaitwa Murathe akisema ya kwamba ati hawatahitaji kura ya Mount Kenya kusaidia Raila, na ni kweli. Sisi watu ya Mount Kenya kazi yetu ni kuangusha Raila kila mwaka.
Ruto na wandani wake wakimtuhumu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa madai kwamba uhusiano wao ndani ya handshake ulisambaratisha mipango ya serikali ya maendeleo kwenye muhula wa pili.
Lazima kuwe na mpango ya kusaidia kila mtu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba biashara yote Kenya iko na mahali pazuri pa kufanya biashara, iko na sheria ya kulinda biashara ya kila mtu, na zaidi kuwe na pesa ambayo itasaidia hasa wakulima wadogo.
Aidha, Ruto akiwarai wakazi wa kaunti ya Murang'a na Mlima Kenya ameendeleza ahadi zake kuboresha sekta ya kilimo na afya kwa wote.
Hawa mama na wazee tunataka wapate kadi ya NHIF bila kulipa hata shilingi moja, ili mkienda pale mnafaidika.
Na the reason why tuna support chama ya UDA na pamoja ni kwa sababu tunaangalia maneno ya mkulima, tunaweka maneno ya guaranteed minimum returns for coffee farmers, for tea farmers, for milk farmers, ndio pia wao wakienda kulima wajue bidhaa zao hazitawahi enda chini ya bei fulani.
Wakati utapata ushukani, kumbuka vijana hawana ajira, kumbuka bei ya sukari, kumbuka bei ya mafuta, kumbuka bei ya fertilizer. Na ndio tunasema kila kitu ukiingia ni bottom up.
Jeff Kirui, KTN News.